Asanteni sana. Oh, asanteni sana. Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto, amen. Point number 1. Oh, nimesikia Ruto analeta kampuni ya chapati. Mimi naomba baba yetu, leta mpaka kampuni ya donut.
Analeta chapati
Hao Wakongo wenye wanauza donut hapa, hawa ndio wakupigia Raila AU. Leta kampuni ya donut, leta kampuni ya kahawa. Hao watu wapande ndege warudi kwao. Hao watu wako hapa Kenya na akipigiwa simu anasema kama franga, niko ng'ambo, niko ng'ambo. Na hawezi pigia Ruto nani Raila kura. Tunaleta kampuni ya kahawa na tunaleta kampuni ya donut. Hizo mandazi zenu zinakaa kama nyoka. Tunaleta kampuni inazotengeneza kuliko hii. Kwa hivyo nyinyi mpande ndege mrudi. Mimi nashindwa. Mtu anapanda ndege kuja Kenya kuuza donut. Alafu Mkenya analia ati kazi hakuna, kazi hakuna, kazi hakuna. Mkongo anasema ako ng'ambo. Hapa Kenya ni ng'ambo. Mtu anasema ati yo kazi hakuna Kenya, sijui nini nini. My friend, haukusomea Ruto. Wakati baba ya Ruto alikuwa anatafuta pesa, mama yako alikuwa anadansa Wino Lawi huko Siaya. Kwa hivyo wacha kulaani Ruto, wacha kulaani Raila. Ile shida yenye uko nayo ni shida yenye ilianzia kwa babu yako. We umerithi umaskini. Kwa hivyo usiweke Ruto lawama yoyote hapo. Ruto alianza tu kuuza kuku, baba ya Ruto alikuwa anang'ang'ana tu na namna hii na maile. Wewe mama yako saa hiyo Awino Lawi. Sile walinyagati endo akinyiledi nyakanisa eh. Hiyo ndiyo alikuwa anadansa huko Siaya. Hadi samini nde bata, nyiri dum na kitungu, kidum na manyasi, kendo kidum na mosina uma. Mama yako alikuwa Siaya. Saa hii sasa uko Jacaranda unaongeleza microphone. Hati yo kazi hakuna Kenya, kazi hakuna. My friend, hata hii kazi tunafanya hii ni kazi. Umejua nisipoongea mtu wa media anaenda kusema kazi imekuwa mbaya. Hata hii ni kazi. Kwa hivyo nyinyi hamjui kama kuna kazi. Mimi naambia William Samoei Ruto, nimesikia unakuja Embakasi East. Kuja na hizo, hata kuja na milioni 100. Utupe hapa na utupe cash. Halafu tuone hao majenzi wenye wanakujenga pesa. Watajua kwa umbwa ni nje. Kuja na hiyo pesa, hata kama ni 100 million, kuja na unipe kwa mkono hivi. Kwanza niwaonyeshe hivi, niwaonyeshe hivi. Wakuje wachukue. Wakichukua na jinyonga.
Kama ni wanaume.
Kama ni wanaume, wakuje na jinyonga. Hiyo siku watapata kama sisi kama business community tumejipanga hapa Jacaranda. Hakuna kuingia Jacaranda watu watatu. Unaingia moja moja, labda uingie na msichana. Hiyo ndio umeruhusiwa. Kwa hivyo mimi naambia William Samoei Ruto, usiogope kuacha pesa. Wacha pesa. Hao majenzi, wacha wakuja wakutane na mimi. Wewe weka tu kwa mkono yangu, sema nimepea Nywele Sauce 100 million. Na wewe uende uniwachie hiyo na kazi. Alafu nimesikia ati kuna mkalenjin mwingine ati amepatikana amejenga nini yake? Police station. My friend, nataka niwaambie hata sisi kama Wajaluo tunataka koti ingine ijengwe Siaya. Koti ya kupeleka ukina Gachagua ipelekwe Siaya. Tunataka Gachagua sasa hivi angekuwa ameshafungwa 100 years. Na lawyer hapo akuwe Calvin Okoth Gaucho. Huyo ndio lawyer kwa hiyo koti. Sisi pia tunataka kujenga vitu zetu fake. Wakati wa Uhuru Kenyatta tulikuwa mpaka na business community mwenye rasa yake inaguza hapa chini. Tulikuwa na business community mwenye amevaa uniform ya polisi. Kwa hivyo sasa hii na amebeba panga. Kwa hivyo hata mimi nashangaa kama polisi wa Uhuru Kenyatta walikuwa wanaruhusiwa mpaka kubeba panga. Kwa hiyo mimi naweza ambia Wajaluo, it's high time nyinyi pia mjenge jela yenu, mjenge koti zenu huko, Gachagua afungwe Nyanza. Na Wakisii wenye sahii wanaringaringa hapa, nataka kuambia Kisii ati Wakisii wanapinga Raila sahii watu 200, 200,000. My friend, kura ya Wakisii hata mtu wao asimame hapa governor Nairobi na tuambie Wakisii wote wapande gari wakuja wapigie gavana wao. Gavana wao hawezi pita. Kwa hivyo 800,000 kura ngapi? Hata Wakamba wameshinda. Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema Wakisii hawafikishi. Luo Nyanza province as a whole Iko na 3.2 yenye Chebukati alitutangazia. Na tumeambiwa Piwa Luo ni 2.3. Inamaanisha Wakisii hawafiki 800,000.
Eyawa.
Kwa sababu hapo ndani bado kuna Wakuria, kuna kabila mingi mingi hapo Nyanza. Mjua sisi tunajua kuishi na amani. Sisi si kama watu wa mlima. Mlima inakuwa tu kabila moja. Hata wame nini? Wame grab mpaka wa Meru. Hati Meru ukienda Meru, hakuna Biblia imeandikwa kwa Kimeru.
Eyawa.
Wanasoma Biblia imeandikwa kwa Kikuyu. Sisi huku Nyanza tumeruhusu Waluhya wanasoma Biblia yao. Tumeruhusu Wakisii wanasoma Biblia yao. Lakini sasa shida ni moja. Mkisii akiongea Mchina anasikia maneno yenye anaongea yote. Na sisi kama Wajaluo tusikii na tumepangana na wao. Hiyo ndio shida tu. Na mimi nataka kuambia Wakisii, kama ingekuwa ni ndizi zinahesabiwa moja moja zikipiga kura ama miwa, na kuambia Matiang'i alikuwa president asubuhi.
Eyawa.
Lakini jukura inapigwa na inahesabiwa na mtu anaitwa Chebukati. Mimi nataka kuambia Wakisii, kama mkono yako ilienda tu hivi kurushia Raila mawe, my friend, anza mapema. Enda sahi kwa ile shimo ya Chebukati, funua kidogo ujisike hapo ndani.
Eyawa.
Juu ndio next. Mimi nataka kuambia Wakisii, Raila ni untouchable. Mzee mwenye alichapa Raila na kiboko pale Mombasa, sahi yako wapi? Kivitu wako wapi? Chebukati yako wapi? Si unaona? Ala mwenye amebaki sahi ni Isaac Hassan. Isaac Hassan naye ako Pluto karibu kuingia mbinguni. Tunamwongojea hapo mbinguni. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wakisii, muachane na Raila Amolo Odinga. Mkitaka mtu wa kutusi, mtusi Onyonka, Onyonka pia ni Mkisii. Mtusi huyo, huyo ndio rika yenu. Muachane na Raila kabisa. Na mwenye anasema ati Raila hatarudia 2027, ati Ruto hatarudia 2027. My friend, mimi umejua hii serikali ya Ruto sikuipigia kura.
Eyawa.
Na mimi tangu nizaliwe sijawahi piga kura ya president ikapita.
Eyawa.
Hii ndio mara ya kwanza naenda kupiga. Na Ruto ameniambia ati mimi usinipigie kura, we celebrate tu. Kwa hiyo mimi nataka kuambia Ruto, ikifika 2027 siku ya kura, uite Diamond na ule mzee wa Kongo anaitwa nani ule mwenye amepiga Koffi Olomide, watupigie ngoma pale State House, sisi tuna dance, Wakikuyu wana na presenter na Odongo sua kadogo dogo, sisi tuna dance huku, Wakikuyu wanapiga kura huku, alafu tuone nani atatangazwa. Hey, juu nawaambiaga kila siku hii Kenya, hata mwenye tu mdomo yake itateguka aseme tu Rigathi Gachagua before malize, pum. Mtu anasema ati Gachagua atapita. Atapita aje? Uanze tu Gachagua. Gachagua ati amefunga msipsa hiyo longi, kuna kitu kingine inasimamanga hapa.
Eyawa.
Mtu asimame tu aanze kusema, oh, sisi kama IEBC commissioner, oh, we declare the winner, oh, riga ri. My friend, msilete baba ya mtu shida hii Kenya. Ile kitu ataruhusiwa tu kusema ni ri, lakini hiyo ga hata sasa tu na pepe kubwa ri, na naona watu wanakusanyika hivi na wanapointiwa hivi hivi. Hapo ndio siku utaona Mjaluo mwenye mdomo yake inatutana na mapua ya ng'ombe na rungu.
Eyawa.
Nyinyi mnachezanga nyinyi bwana. Mkikuyu ameongoza Kenya Kibaki sijui miaka ngapi. Kenyatta aliongoza Kenya sijui miaka ngapi. Hadi sasa na ile watu wetu akiingia kwa kiti, ati mlaleta watu wengine wenye hawajui kuvaa boxer. Wenye wanasema ati mapanga le. Sijui anguka nayo, ati Gen Z. Watu wenye hawana boxer.
Eyawa.
My friend, serikali yetu sasa hii tutaamua Ruto alale kwa nyumba na sisi tulale kwa mlango yake na mawe hadi 2027.
Eyawa.
Mimi nataka kusema mtu mwenye atajaribu kutangaza mtu mwenye si William Samoei Ruto, mimi hata nani asimame, mimi sasa hata Raila asimame. Raila tumezoea sisi, tumejua Wajaluo tulisa accept number 2. Sisi tumesimama Kenya number 2, tumekuwa mara 5. Tumeenda Addis Ababa tumekuwa number 2. Sasa tena Raila anaenda kusimama Pope, tena tukue number 2. Sasa Kenya tumewachia Ruto. Kwa hivyo my friend, mimi nataka tu kupewa tu mawaidha kwa ule mtu mwenye ata risk kutangaza, hata kama utakuwa unatangaza Ruto na Uteleze tu utangaze riga riga re re, ni mzuri re, bado hatuna wasiwasi. Gola gola hiyo ga.